Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa kumtambulisha mkurugenzi mtendaji wa BOA Tanzania Adam Mihayo, mkurugenzi mkuu wa BOA Afrika Amin Bouabid amesema BOA imejizatiti kuhakikisha inaangalia mwelekeo wa benki baada ya janga la Uviko 19 kwa kwenda sambamba na mahitaji ya soko, hasa kwenye suala zima la mikopo ya huduma za kifedha kidigitali. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Bank of Africa Tanzania Adam Mihayo ameeleza kuwa uchangiaji wa uchumi kwenye sekta tofauti tofauti nchini ulisaidia uchumi wa Tanzania kutoathirika kwa kiasi kikubwa na janga la Uviko 19 kama ilivyo kwa mataifa mengine, lakini bado BOA kama BOA waliweza kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 28 kwa wafanyabiashara mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza biashara zilizoathiriwa.
Uchumi wa dunia umeathirika kutokana na Uviko na sisi kama nchi pia tumeathirika, lakini ukiangalia sisi kutokana na mfumo wa uchumi wetu athari zimekuwa ndogo ukilinganisha na mataifa mengine. Na sababu ya kwamba uchumi wetu haujaathirika sana ukilinganisha na mataifa mengine ni kwa sababu sisi sekta mbalimbali zinachangia katika uchumi wetu ukilinganisha na mataifa mengine ambapo unaweza ukakuta labda sekta moja ambayo inachangia asilimia kubwa sana ya uchumi wa nchi hiyo. Lakini pia namna serikali ilivyoweka mikakati ya kukabiliana na athari la janga hili, pamoja na benki yetu kuu imekuja na sera za kuhakikisha kwamba uchumi wetu hauathiriki sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana serikali, tunawashukuru Benki Kuu na sisi kama Bank of Africa, kwa sababu tunatambua hii kitu iliwaathiri wateja wetu, tulikuja na mikakati ya kuhakikisha kwamba wanapata ile breathing space. Kwa hiyo tuliwapa debt relief program kipindi hiki ambacho biashara zao zimeathirika, ili kwamba biashara zao zisiathirike zaidi na wajenge wawe na muda kwa ajili ya kujipanga. Na sasa hivi tunafurahi kwamba tukiangalia economic outlook Tanzania inaonekana outlook yake ni nzuri ukilinganisha na mataifa mengine kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa hiyo nafasi tunaona ipo, na kwa sisi kwa jinsi tunavyojipanga na sekta ambayo tunataka tuchangie, tunaona kabisa benki yetu itagusa Watanzania wengi na tutasaidia katika kukuza uchumi wa taifa hili. Na kwa kuwa sisi tunatambua kwamba wateja wetu pia waliathirika, sisi kama Bank of Africa tulitoa debt relief kwa wateja wetu 49 na thamani ya mikopo ambayo tuliwapa huo unafuu ni bilioni 28. Na pia tunaendelea kuangalia namna biashara hizi zinavyo kutegemea na uchumi sasa hivi unavyofanya kazi, na ni zoezi endelevu, na tunaamini kwamba tuko pamoja na tutaendelea kuwasikiliza wateja wetu na kuendelea kutoa nafuu zaidi kadiri ya uchumi unavyoendelea kurecover.